Huu. Amepora mali ya Kenya, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza kila kitu na mali ya Kenya yote amenyakua. Hapa Kajiado South hakuna project hata moja ya serikali inaendelea. Barabara ya kutoka Ilasit kwenda Taveta amejenga pande ya Taveta pahali yako na shamba. Hapa anadanganya watu ya Kajiado South ati wamrudishe kama rais, ati juu amalize barabara akirudishwa. Ni uongo, si uongo? William Ruto, kama wewe unapenda watu ya Kajiado South, kwa nini ulianzisha barabara pande ya Taveta pahali umenunua shamba? Kwa nini hungeanzia Ilasit ikiendelea pande ya Taveta ndio watu ya hapa waanze kutumia hiyo barabara? Ni muongo, si muongo? Hapa alisema factory ya nyanya ya kusaidia watu ya Kajiado South amekwamisha. Alisema atachimba damu ya maji ya kusaidia wananchi, hakuna. Pesa ya kina mama wazee wale ya miaka 70 mwezi 4 hawajalipwa, si ndio? Ni uongo mtupu. Sasa anasema ati apatiwe miaka ingine 5 ati akuje ajenge barabara, ati apatiwe miaka 5 akuje ajenge damu. Ni uongo, si uongo? Ni uongo, si uongo? Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio? Ati anasema ati wale walikufa atawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufufue hiyo watoto, si ndio? Si iko namna hiyo? Barabara tunajua ni uongo, mambo ya damu ni uongo, mambo ya kila kitu ni uongo. Sasa anasema ati mpatie nafasi ati atabadilisha Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni uongo, si uongo? Dawa ya hii mtu ni kumchekelea. Akisema mambo ya Singapore mnaanguka na micheko. Mnataka tufanye practice? Na muvumilie, msicheke kwanza mpaka nitaje Singapore. Mimi najua micheko itasumbua nyinyi. Haya watu ya Kajiado, nimefika hapa mimi William Ruto. Mnajua mimi ni Mkristo. Mimi napenda Biblia. Mimi iko makosa kidogo ilitokea. Hii vijana Gen Z waliuawa, sikuwa na habari. Ni akina Kindiki walifanya. Naomba msamaha, lakini nitatafuta pesa kidogo nipatie wazazi. Hii barabara yenu ya kutoka Ilasit kwenda Taveta, msijali, imekwama kidogo. Ni contractor amenisumbua. Hii akina Riggy G walikuwa ofisi wananihangaisha, ndio hiyo mambo imesimama. Lakini mkinichagua tena, hiyo barabara nitamaliza. Hii mambo ya madamu na nini najua, munipe muda kidogo. Unajua kuongoza nchi ni kazi ngumu, munipatie muda kidogo. Hii maneno ya hii mashamba ya hapa kwenu, hii ya group ranching, msisikie fitina ati mimi naingilia, ati mimi nataka kuchukua mashamba ya Masai. Mimi sina tamaa ya mashamba, mimi siko hapo, ni fitina mimi nawekelewa. Lakini watu ya Kajiado South namuomba, sasa nimejipanga vizuri, sasa nimeelewa Kenya, niko na mipangilio. Naomba watu ya Kajiado South muniongeze miaka ingine 5, nibadilishe Kajiado ikuwe kama Singapore. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Mtasikiza mambo ya hii mtu. Sasa unajua hii mtu amebeba Wakenya wafala. Kazi yake ni kupiganisha majamii. Anasema Riggy G ni mkabila, mimi naunganisha Wakenya. Kazi yake ni kupiganisha Wakenya. Akifika kwa Wajaluo anabadilisha lugha. Mimi Wajaluo sina maneno, mimi ni mtu wenu. Hii watu ya mlima unasikia wananikoroga, hata kama walinichagua, wamekasirika na mimi kwa sababu